Video ambayo ina uwekezaji mkubwa, video ambayo inaweza ikachezwa sehemu yoyote katika hii dunia. So sisi tunataka video kama zile sasa. So msanii unaenda kushoot video ya 200,000, 300,000, milioni 2, milioni 3, hapana. Nimekwambia video hii hapa unaweza ukanunua nyumba Mbezi, Kimara, si wapi, unaweza kununua nyumba 10 Chanika. Wewe muangalie Diamond alichokifanya mle, mavazi, kila kitu, Unyamwezi, kiasi ambacho hata mtu kama Burna Boy, mtu kama Wizkid, mtu kama Davido akiona anashtuka. Yaani mimi naamini video ya Nesa Nesa, Burna Boy hajawahi kushoot video kama hii. Davido hajaifanya video kama hii kali, Burna Boy hajaifanya video kali kama hii, Wizkid hajaifanya video kali kama hii, hakuna. Toka nchi yetu inapata uhuru ndio video namba 1, ndio video ya kwanza kutoka ambayo ina gharama kubwa sana. Ambaye anabisha aje?
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ya bwana, hayawe hayawe sasa amekuwa namaanisha kwamba tulichokuwa tukisubiri kwa hamu kweli kweli hatimaye kimekuwa hewani, yani Nesa Nesa video is out now, au sio? Rayvanny ameachia video yake ya Nesa Nesa akiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Watu sasa hivi wana Nesa Nesa every corner, au sio? Nikaona nije hapa nipige story kidogo na mshikaji wangu bwana Mwamba, kwa mtazamo wake bwana, ameipokeaje na ameonaje video hiyo ya Nesa Nesa Rayvanny featuring mwanamuziki Diamond Platnumz, au sio? Mshikaji bwana anakwenda kutoa maoni yake bwana, au sio, kuhusu Nesa Nesa video. Mwamba huyu hapa anakwenda kunyoosha maoni yake bwana, au sio? Lakini pia mtazamaji, kwa popote ulipo unaweza kudondosha comment hapo chini, umeonaje video ya Nesa Nesa ya Rayvanny maarufu kama Vanny Boy Chui?
Video ambayo ina uwekezaji mkubwa, video ambayo inaweza ikachezwa sehemu yoyote katika hii dunia. So sisi tunataka video kama zile sasa. So msanii unaenda kushoot video ya 200,000, 300,000, milioni 2, milioni 3, hapana.
Wapo
Kuna wasanii anashoot video ya 400,000 anavimba, au milioni 3 anavimba. Umeona bana, madirector na cha kujifunza. Bonge moja la chupa babu. Wewe muangalie Diamond alichokifanya mle, mavazi, kila kitu, Unyamwezi, kiasi ambacho hata mtu kama Burna Boy, mtu kama Wizkid, mtu kama Davido akiona anashtuka. Yaani mimi naamini video ya Nesa Nesa, Burna Boy hajawahi kushoot video kama hii. Davido hajaifanya video kama hii kali, Burna Boy hajaifanya video kali kama hii, Wizkid hajaifanya video kali kama hii, hakuna. Toka nchi yetu inapata uhuru ndio video namba 1, ndio video ya kwanza kutoka ambayo ina gharama kubwa sana. Ambaye anabisha aje? Si unataka kuheshimishwa? Si unataka yani hata msanii akitoka huko sio wapi Burundi, sio ametoka sio wapi huko Burkina Faso, ametoka Nigeria, aje afanye. Sasa kama kuna msanii yoyote wa Nigeria aje ashoot video kama hii.
wa Nigeria wewe.
Aje ashoot Nesa Nesa. Kama kuna msanii yoyote wa Nigeria ashoot video kama hii, uone. Nimekwambia video hii hapa unaweza ukanunua nyumba Mbezi, Kimara, si wapi, unaweza kununua nyumba 10 Chanika. Lakini kitu ambacho nilichokipenda pia ni utulivu, hamna papara, watu wamepoa, hawajakania, mavazi makali, unyamwezi mkali, alafu mademu wakali. Alafu kingine ukiangalia hata idea ya nyimbo ni mapiano, si ndio? Tumewakalisha hadi wale wenye mapiano yao. Watu wamedress kistar, hakuna papara, yani hakuna papara, hawajakania, upoaji wa maana, yani kila kitu kimekwenda katika mstari. Wasanii wanatakiwa kujifunza kupitia hii Nesa Nesa video. Kama hawatapata cha kujifunza watakuwa wana visokolokunyu kwenye nafsi zao.
Yeah. Diamond ni mwanamuziki wa aina gani kwa upande wako, namna alivyopita humu ndani kwenye Nesa Nesa?
To me Diamond always ni yule so star wala so superstar, yule ni mega star na kapita ki mega star, yani ni msanii mkubwa sana, unaelewa vizuri.
Namna alivyopita.
Kapita miondoko, yani kapita kinyamwezi, kapita ki mega star, kapita kama simba la masimba Dangote, kapita kama mtu bado ana njaa. Yani Diamond ni msanii ambaye sanjari ni mkubwa, lakini anaonekana kama yani kama bado yani ndo kwanza hiti yake moja na njaa. So kapita wasanii wanatakiwa kujifunza kwa yule jamaa. Ana mahela, ni tajiri, ni mtu mkubwa, lakini akikutana na tukio anaua kama vile bado hajawa mkubwa. So all in all kapita vizuri sana. We need to appreciate him. Na mimi always namtaga Diamond ni mega star, nimeshamtoa kwenye level ya ustar wala superstar.
Ukiangalia Rayvanny namna ambavyo anavyoandaa video zake, Rayvanny haiangalii soko la Afrika. Rayvanny anaiangalia dunia, anaangalia venye ambavyo wanafanya wakina Chris Brown, unaelewa vizuri? Anaangalia wasanii wakubwa wa mbele, lakini pia umeona bana, kuna wasanii wengine wa mbele Rayvanny anawakanyaga, yani Rayvanny anafanya vitu vikubwa zidi hata wasanii wa mbele. Ukiangalia mtu kama Maluma amempa manjia mengi, umeona bana, ndio maana niwaambia ni Rayvanny ana nafasi kubwa nje. Umeona bana, wasanii hawa wewe angalia, umeona bana, hii tuangalia hata mfano wa Rayvanny, I mean video ya Nesa Nesa kabisa, unaona kabisa ni video fulani ambayo ni international video, ni international video. Anachungulia soko la dunia, anafanya kama wanavyofanya wasanii wakubwa wa mbele. Umeelewa sijui brother? So afanyi kama wanavyofanya wa Nigeria, afanyi kama wanavyofanya wa Kenya. Huko Rayvanny hiyo level kashavuka. Rayvanny anafanya kama wanavyofanya wasanii wa mbele, na wasanii wengine wa mbele sometimes wanatubu. Na tunapoelekea huko, nakwambia mimi nakuibia siri tu, Rayvanny atakuja, anaweza kawa ni miongoni mwa wasanii ambao wanaongoza kufanya video kubwa sana kutoka Afrika ambazo zinatikisa dunia kabisa. Tunaondoka na dunia, na namwambia Rayvanny, acha kabisa kuwasikiliza watoto wadogo wa Bongo, achana nao, acha kabisa usirudi kufanya zile video za zamani, hapana. Mwendo mwendo, si tunaondoka shaba juu
Au sio bwana?
bila kuchoka, mwendo mwendo.
Sawa. Okay. Labda umegundua nini kwa Rayvanny na Diamond Platnumz? Washikaji wakikutanaga hawa bwana kwenye ngoma moja, washikaji wao wanaua sana. Alafu pia Rayvanny na Diamond Platnumz wanaendana sana wakikaa kwenye ngoma moja. Hii inaashiria nini?
Yeah. And we talk about chemistry, you know, hawa watu wana chemistry. Umeona bwana, they got chemistry each other. Umeona bana, so Rayvanny and Diamond Platnumz tunajua since way back wakikutana wana create something amazing. As I said, they got chemistry. Bonge moja la chemistry. So all in all, Rayvanny is international artist, Diamond ni one of the biggest international artists. Wana represent Tanzania, wana represent Africa. Kwa wana deserve kufanya hichi kitu ambacho walichokifanya. Unanielewa vizuri? So kitu ambacho nachoshauri wasanii wengine ambao wako nyuma, wako chini, wana kila sababu ya kujifunza kupitia hawa jamaa. Moja, wana chemistry; mbili, ni international artist. So all in all, meaning I really appreciate Diamond Platnumz, I really appreciate Rayvanny, Rayvanny Chui. Big time to you. We need to get a awesome video more than this, and I believe you know. And you get talent, you are very talented, blessed, au vipi bana, very humble, au vipi bana, and we believe that, tunaamini kwamba next time tunakwenda kupata kitu kikubwa zaidi ya hiki hapa. Lazima tutumie lugha ya Kiingereza kwa sababu tunaizungumzia Nesa Nesa ambayo ni international video. Tukizungumza Kiswahili brother, hii ni international video, so we support to use English, au vipi bana? So kwa sababu wazungu wataiangalia hii video, wazungu wataifuatilia hii video. That's why tunatumia lugha ya Kiingereza kuambia wazungu, yo niggas, yo niggas from Nigeria, yo niggas from America, wherever you are. I believe Rayvanny, he got a lot of fans all over the world. Au vipi bana? Ameachia video Rayvanny, nendeni mkaifuatilie, nendeni mkaiwatch, au vipi bana? Bonge moja la video. All in all, big time to Rayvanny. I really appreciate my nigga Chui.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.